Zangu Waislamu, kuna mtu alifinyanga udongo sehemu alipokojoa Mtume. Waislamu wao wanasema, yaani Mtume alipokojoa, mabwana, kuna mtu kachukua pale alipokojoa Mtume pale, alipokojoa Mtume pale, yeye chini pale alipodondokea mkojo, yeye ndo kauchukua udongo ule kaufinyanga, kaanza kufonza. Haya, hii dini nayo, hey, hii dini hey, shauri mwangalie, haya, msikilizeni
Alienda kunywa damu ya Bwana Mtume Muhammad. Akaja watu wakaenda kumshtakia, mbona amekunywa mkoa, amekunywa damu yako Mtume?
Sallallahu
Akasema lam tadkhulu nala, hatoingia mtu motoni mwenye kuchanganya damu yake na damu yangu mimi.
sallallahu
Kuna mtu mwingine alichukua mkojo, ardhi ya udongo, akaanza kufyonya alivyokuwa anakojoa mkojo wa Bwana Mtume. Alipoenda kustanja akachukua udongo akaanza kufyonya. Basi Mtume wa Bi Aisha anasema wala yura athalu albauli fil adad. Kuanzia pale Mungu akaleta heshima ardhi ikawa inaficha. Mtume akaenda kutawadha hata maji yale ardhi yanapotea. Tumswalie Bwana Mtume. Akawa akitembea hata athari ya nyayo haipatikani kwenye ardhi. Kwa ardhi ikawa inamheshimu nani? Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa ikiwa ardhi ilikuwa inafonza inapoteza fadhatil anbiyai, basi tujue kwamba hizo lastu minan najasat, eh?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sio kusema mikojo yote najis, kuna mikojo mingine sio najis.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hata watu wa sheria wamekubali hivyo, eh? Kuna mikojo mingine sio nini? Watu wa sheria, mikojo ya mitume yote sio nini? Wala damu za mitume sio nini? Hata sisi damu za mawalii sio najis.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sio damu za mawalii sio najis. Ni wa Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna kawaida hiyo. Mmoja ndio na kuni clip mzee alikuwa mtu anataka baraka, muombe dua, akamwambia hivi, akamfanya hivi. Wakaona mbona ananitemea mate? Msaliho. Mbona ananitemea mate?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Niwe shekhe umesoma?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuna mashekhe wakubwa wakubwa. Bwana Mtume Muhammad Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuna mtu mmoja anaitwa Suad. Yeye huyo alikuwa na kitambi kama mimi. Wakati amekaa katika safu, Mtume ananyosha safu, akamwambia, akampiga kwa bakola, istaqimu ya Suad. Kaa vizuri. Basi akata anakaa vizuri hivi kile kitumbo chake, akamwambia ujatani ya Rasulullah, umeniumiza Mtume Muhammad. Wewe ukiwa umetimilizwa kwa haki, kwa nini umenigusa mimi kwa fimbo, umeniumiza katika tumbo langu? Naomba mimi nirudishie. Mtume alivyoambiwa vile akanyong'onyea, akakunjua kitambaa chake, henzari yake, shuka yake. Yule Suadi anataka kwenda kutaka kumpiga Mtume. Abubakar akasimama akasema, huwezi kumpiga Bwana Mtume, wa nahnu naraka, aliyakuwa sisi tunakuangalia, katu abadan huwezi kumpiga Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa wewe unataka kulipisha kisasi kwa Mtume, tupige sisi. Saidina Umar anasema na mimi nipige mimi, usimpige huyu. Bahati nzuri Mtume anamwambia mwacheni, anasema mimi hata kama wakitokea malaika mbinguni wakasema nilipishe kwa niwapige wao badala ya Mtume, siwapigi, nataka nimpige mwenyewe Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume akamwambia mwacheni. Abubakar analia, machozi anamdondoka, ameinamisha macho chini. Saidina Umar analia, machozi anamdondoka, anainamisha macho chini. Na maswahaba wote wanalia, vichwa vyao wanainamisha chini wasimuone Mtume wakati wanampiga wao wanamwangalia. Saadi anashika bakola anamwendea Mtume. Alipofika karibu na Mtume akatupa ile bakola, akambusu tumbo la Bwana Mtume Muhammad.
Habib Muhammad.
Anabusu.
Ndugu zangu Waislamu, kuna mtu alifinyanga udongo sehemu alipokojoa Mtume. Waislamu wao wanasema, yaani Mtume alipokojoa, mabwana, kuna mtu kachukua pale alipokojoa Mtume pale, alipokojoa Mtume pale, yeye chini pale alipodondokea mkojo, yeye ndo kauchukua udongo ule kaufinyanga, kaanza kufonza. Haya, hii dini nayo, hey, hii dini hey, shauri mwangalie, haya, msikilizeni.